Serikali ya Urusi imeonya Ukraine kwamba operesheni za kijeshi hazitosimamishwa katika mazungumzo yoyote yanayoweza kufanyika. Urusi awali ilisema ujumbe wake uko tayari kukutana na wa serikali ya Ukraine katika mji wa Gomel nchini Belarus, eneo ambalo limekataliwa na Rais Volodymyr Zelensky akisema serikali ya Minsk yenyewe imehusika katika uvamizi wa Urusi. Hata hivyo, katika hotuba yake aliyotoa kwa njia ya mtandao amesema yuko tayari kwa mazungumzo na kutoa mapendekezo ya miji ya Warsaw, Bratislava, Budapest, Istanbul na Baku. Rais huyo mwenye umri wa miaka 44 amesema pia hata katika eneo lolote ambalo makombora yake hayawezi kurushwa litakuwa eneo zuri kwa mazungumzo, na kwa namna hiyo mazungumzo yatakuwa ya kuaminika na kumaliza vita.
We want to meet and put an end to the war.
Окончание войны. Варшава, Братислава, Будапешт, Стамбул, Баку.
Warsaw, Bratislava, Budapest, Istanbul, Baku.
Это все мы предложили российской стороне.
We offered all of them to the Russian side, and we will accept any other city in a country that hasn't been used for launching missiles.
Да и любой другой город нам подходит. В стране, с территории которой не летят ракеты.
Only then the talks can be honest and put an end to the war.
Rais Vladimir Putin Alhamis iliyopita alianzisha mashambulizi kamili dhidi ya Ukraine ambayo hadi wakati huu yamegharimu maisha takriban watu 200 na kulaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa.